Halo, mjambo mara tena ndugu wafuasi wa YouTube channel yetu INJILI TV 1. Tunawasalimu mara tena kwa ajili ya leo. Twashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anazidi kutuhifadhia hai ama kutuhifadhi hai, kutupa maisha, kuona kuna kuchwa, kuna kucha. Hiyo ni neema. Leo mara tena tumependezwa na kuweza kuwafikishia mawili matatu kuhusu ufalme wa Kimwenyezi Mungu. Basi tunawakaribisha ili tuzidi kuona kwa pamoja. Mimi hapa ni yule mwinjilisti mpendwa wenu anayekusudia siku kwa siku kuwajuza habari za ufalme na habari za utauwa. Majina naitwa Moses Nsenga almaarufu ukitaka uwezo kanita jua Mungu. Basi kabla hatujasoma kitabu na hatujaongea mengi, natumaini mko na amani. Tunawasalimu tukiwatakia amani ya Bwana. Shalom, shalom. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu mfalme wa mbingu na nchi, twalishukuru jina lako kwa ajili ya leo. Umetutenda mema, ndiyo maana tunapata na jinsi hii ya kuweza mfalme kuzungumza mawili matatu. Mfalme, hatujachangia chochote ili tulinde, hatujatoa chochote ili tuweze mfalme kuyafikisha masaa haya, bali ni kibali, bali ni zawadi, bali ni neema yako Mwenyezi Mungu kutupea maisha ya kuweza kuishi tena. Tunakaribisha ndugu walioko mbali na walioko karibu, wale ambao kumekuchwa na wale ambao bado kwao ni jioni ama ni usiku. Yeyote yule mfalme atakayeona video hii ikaweze kumfaidi, ikaweze kuwa na manufaa katika maisha yake ya usoni. Asante kwa ajili ya leo, uabudiwe kwa sababu Bwana unazidi kutenda mema. Huu ni muda wa neno, tuwezeshe. Sisi ni vyombo tu tena dhaifu, lakini tutumie ili mfalme uweze kujipea sifa na kujitukuza. Ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi tuomba, tuamini. Amen. Nimechukua muda mrefu wa maombi, lakini kwa neno sitachukua muda mrefu. Ni kwa sababu ya shauku, ni kwa sababu ya vile nilikuwa naweza nikasema nimewakumbuka, nimewamisi. Kumekaa kabla hatujazungumza, lakini ni asante kwake Mwenyezi Mungu kwa kutupea nafasi hii tena. Basi majina nimejitambulisha, nami wacha niweze kuingia kwa neno ambalo tumelikusudia tuweze kulizungumzia siku ya leo. Tunasoma kitabu cha Warumi kifungo cha 6 na mstari wake wa 23. Warumi, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi 6 mstari wake wa 23, Biblia inasema nini? Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Nirudie tena kwa usomi. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hili ndilo neno utakalolizungumzia siku ya leo, na najua bila shaka twakwenda kubarikiwa. Bila shaka tutabarikiwa kwa sababu hili ni neno la baraka. Kama mtu anaweza akazungumzia baraka, hakuna baraka kama kibali, hakuna baraka kama zawadi. Maisha ni zawadi, na kila chochote kile tunachokifanya katika maisha haya ni kwa sababu tumekwisha tayari kubarikiwa. Labda kwa wale hawajapokea hiyo zawadi, ama kwa wale hawajui hizo habari, lakini kama waishi, ni kujuze kwamba wewe ni mbarikiwa. Kama upo, ni kukumbusha kwamba wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo utazungumzia neno hili, kibali cha Mungu.
Na malipo yao wenye dhambi. Haleluya. Nikizungumzia zawadi, kila mtu anajua vyema zawadi ni kitu gani, kwa sababu maisha yetu ya kila siku twajua vyema zawadi twazipeana siku kwa siku katika majumba yetu ama katika familia zetu. Kama sio siku ya kuzaliwa ambayo tunaita happy birthday, siku ya kuzaliwa. Kuna sherehe zingine za kawaida. Tuseme ni mtu alisoma anataka kupewa cheti ama certificate fulani kwa ajili ya masomo yake, bado anaandaliwa zawadi. Kuna wale wamezaa watoto wanaandaliwa zawadi. Kuna wapenzi kwa wapenzi wenzio ama kwa wapenzi wenza, bado wanawaandalia zawadi. Kuna mtu na rafikie, zawadi ni kitu kila mtu anajua. Kwa kizungu inaitwa gift. Hapa mahali tumesoma Biblia inasema, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Gift of God ni eternal life, is eternal life, yani uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Zawadi ni kila kitu mtu anachokipea mwenzie bila kukusudia malipo, kwa sababu gift inapewa free of charge, ni kitu inapewa for free, yani bure. Haleluya. Na katika maisha haya tunayoyaishi, kuna wale wanadhawadia wa wenza wao, yani kama ni funguo wa gari, yani Range Rover, V8 ama Benz ama gari nyingine, na unapata kabisa inasherekewa sherehe kubwa. Kama ni hii simu ya mkononi nimekusudia kumpea mtu, ninamzawadia, basi atafurahia kwa sababu nimempea zawadi. Kama ni Biblia, bado ni zawadi nzuri. Haleluya. Wengine wanafanya maua, yani anayafunga vizuri alafu anampea mwenzio kama zawadi. Wengine wanafanya kila kitu mtu anaweza akakusudia, lakini zawadi inapewa bure. Na kitu kingine, zawadi hakuna mtu ambaye anaweza pewa zawadi aikatae. Kila mara tunapopewa zawadi tunazipokea kwa furaha kubwa, kwa sababu ni zawadi. Kitu kiitwa zawadi ni kitu ya rafiki anayompea rafiki mwenza ama rafiki yake. Leo sizungumzii hizi zawadi za kawaida ambazo tunazifurahia tunapozipewa na marafiki zetu, tunazozipewa na majirani wetu, tunazozipewa sijui makanisani, tunazozipewa kwa masherehe tofauti, events zozote zile tunazozipitia katika maisha haya. Na hizo zawadi tunazipokea kwa furaha kubwa mno. Leo nimekusudia tuweze kuzungumzia zawadi itwao uzima wa milele. Haleluya. Hivi ulikuwa unajua uzima wa milele ni zawadi? Hivi ulikuwa unajua ya kuwa uzima wa milele ni kipawa chake Mwenyezi Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Tumepewa huo uzima wa milele kwa njia moja, kwa njia yake Yesu Kristo. Mungu aliona hakuna jinsi tena ya kumrejesha mwanadamu katika uzima wake wa milele, kwa sababu tumeondolewa ama tumeondokea wakati tulikufuru, tulifanya dhambi katika bustani la Edeni, babu zetu ama baba zetu wa kwanza. Lakini Mungu akafikiria jinsi gani tena atafanya jinsi yoyote ile iwezekanayo ili amrejeshe ama amkabidhie tena mwanadamu huo uzima wa milele. Sababu Mungu alimwambia Adamu, siku talila hili tunda basi ukufa utakufa bila shaka. Lakini kusudi lake Mwenyezi Mungu hakukuwa na kusudia mtu afe. Basi Mungu akasema hata kama kumekuwa huo ukurukufu, huo upotofu, huo upumbavu ama hiyo kufuru, Hicho kitendo cha kuweza kukeuka agizo na kufanya mambo yaliyokuwa wamewaagiza wasiyafanye, basi waliondokewa na uzima wa milele. Mungu akasema, basi inanilazimu kumtuma mwanangu nimuweke ndani yake zawadi, ili kila atakayepokea hicho kibali, hiyo gift ama hiyo bahasha, wacha tuseme Kristo Yesu ni kama bahasha ambayo ndani mwake ilifichwa uzima wa milele. Bahasha ni kitu ambacho mtu anakifunga vizuri, lakini ndani ya bahasha kimewekwa kitu kingine. Yesu alikuja kama bahasha, lakini ndani mwake amewekwa uzima, umewekwa uzima wa milele. Ndiyo maana Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alimtuma mwanawe ulimwengu. Hebu nisikize kwa makini tafadhali. Mungu alimtuma mwanawe mpendwa ulimwengu ili kwa kusudi lake kila atakayempokea aweze kupokea uzima wa milele. Yaani kupokea Yesu immediately unapokea uzima wa milele. Kwa sababu ndani ya Kristo ndimo mwapatikana uzima. Haleluya. Hey, ukipokea Yesu wapokea uzima. Ukipokea Yesu wapokea uzima. Kwa sababu uzima wa milele umo ndani mwake. Ndiyo maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, aliye na huyo mwana anao uzima, asiye na mwana hana uzima wa milele. Ndugu zanguni, sisi jambo la kushangaza, Yesu alitumwa kwetu, alipelekwa kwetu kama kibali, kama kipawa, kama gift. Yaani gift tumepewa for free of charge. Wale waliompokea wote walifanyika kuwa wana wa Mungu. Ndio jinsi Biblia inasema. Kisoma kitabu hicho cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 10 na 11, utasikia jinsi gani alikuja yeye ndani ya watu wake, lakini watu wake wakamkataa. Alikuwa nuru, lakini nuru ilikuja katika giza, giza ikakataa kupokea nuru. Lakini jambo nzuri, jambo la faraja ni kwamba wote wale waliompokea na kumkubali basi wameweza kupewa hicho kibali, hicho kipawa ambacho ni uzima wa milele. Kama upo ndugu yangu hujampokea Kristo, muda ni sasa. Kama upo rafiki mpendwa, muda ni leo. Unahitaji uzima wa kesho, unahitaji uzima wa maisha yako ya usoni, unahitaji uzima wa milele, basi upokee hicho kibali, hicho kipawa. Na jinsi ya kumpokea ni jinsi gani? Ni jinsi ya kukiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kuwa Kristo ni Bwana na Mungu kamfufua katika wafu, basi utapokea uzima wa milele. Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 10 na mstari wa 9 na wa 10. Haleluya. Kwa sababu kwa roho mtu huamini na kupata wokovu, na kwa kinywa mtu ukiri. Mungu alibariki neno lake. Kama upo basi omba pamoja nami na Bwana atakupokea na atakukabidhi huo uzima wa milele. Waliompokea, nikitamatisha, tayari wameanza kumiliki maisha ya milele. Wale hawajampokea tayari wamo hukumuni, kwa sababu walikataa kupokea kibali cha Mungu. Mungu alibariki neno lake. Wacha tuombe tukitamatisha, na nina imani ya kwamba munazidi kubarikiwa. Tuombe kwa pamoja tafadhali. Twakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu na Mungu wetu kwa kutupea muda huu, kwa kuweza kuzungumza na ndugu zetu ambao wamo katika bara tofauti, katika bara hili la Afrika, barani Ulaya, barani Asia, barani Oceania na hata bara ya American. Bwana wangu na Mungu wangu, wakubwa kwa wadogo, uzidi kuwabariki. Kwa wale ambao wanasikia lugha hii ya Kiswahili, Bwana, walikuwa hawajapokea kibali, the gift of God. Bwana majeshi, hiyo gift na iweze kuwa gift maishani mwao.
Kibali cha Mungu, kipawa cha Mungu, zawadi ya Mungu, uzima wa milele. Asante kwa sababu umeweza mfalme kuwapea, oh haleluya, na wao na wakaweze kurithi ufalme wa mbinguni, ufalme usio na mwanzo, ufalme hauna na mwisho. Abudiwa, sifiwa, shukuriwa kwa ajili ya leo. Utukufu, nguvu, uwezo na mamlaka vikazidi kulirujia jina lako. Ni katika Kristo Yesu twaomba, tuamini. Amen, amen. Nawashukuru kwa ajili ya leo. Basi bila shaka ukawapee wengine, ushare pamoja na wengine, na bila kusahau kutusapoti kwa hiyo njia ya kusubscribe, kulike na kucomment, basi utakuwa umefanya vyema. Mungu wa mbinguni awabariki. Shalom.